Ya maji na umeme, hili swala la upotevu wa maji halijawahi kuacha kujitokeza. Sasa wewe umesema sio upotevu wa maji, kuna lugha ya kitaalamu inatumika, lakini sisi huku mtaani tunajua ni maji yanayopotea. Tunaweza kuwa tunatumia gharama nyingi sana kuzalisha maji, lakini maji hayo hayawafikii wananchi, yanatokana na huko kupotea kwa maji. At least tungepata commitment na plani ya DAWASA kupunguza. Tungetamani maji yanayozalishwa yasipotee, lakini kama ability ya capacity hiyo haipo, basi at least DAWASA ina mkakati gani kuhakikisha tunakuja hata kwenye 0%, 0.1% ya upotevu wa maji. Swali la pili, tunafahamu umesema miundombinu ni mibovu, inahitaji ukarabati, lakini mimi niko conflicted of course na wananchi wengine pale ambapo response ya DAWASA kwanza kwenye information kwamba kuna tatizo ya maji, kuna tatizo leakage sehemu fulani, wananchi waelewe. Alafu pia response ya inapotokea tatizo, mimi nadhani mngeongeza nguvu ya operation, kwa sababu unaweza ukapiga simu, mimi ni shahidi, napiga simu siku nzima watu hawajafika, ni hapa hapa Dar es Salaam.
Kwenye chama nitoka kidogo.
Kwa hiyo mimi ndo vitu vyangu viwili tu hivyo, asante.
Kwenye swala la upotevu wa maji au non revenue water tunavyoita, ni kweli ni swala ambalo miaka yote lipo na litaendelea kuwepo. Kikubwa hapa ni kiwango gani. Kila biashara unayoifanya duniani kote ina katika process hadi kufikia ina asilimia fulani ya ambacho kitu ambacho ni allowable. Yaani hata kama mimi huwa nasema hata kama unafanya biashara ya kuuza karanga, unachukua karanga unaweka, kuna upotevu upo, kuna zingine katadondoka kataenda, kingine kwenye kupika utasema uonje, si ndio eh? Kwa hiyo kiwango fulani tunachokizungumza kwamba kwenye kila biashara, hata kama unafanya biashara ya mbao kichana, kuna kiwango ambacho kina kiwepo cha upotevu. Kwanza hili ni vyema likaeleweka, na hatutasema hata kama DAWASA tukaja tukasema hapa itafika sehemu hiyo 0%. Kikubwa tunapambanaje kuipunguza kwenye kiwango hiki kikubwa kukipeleka kwenye kiwango angalau ambacho kinakubalika kimataifa, kwamba ukifika angalau hapo huko kwenye kiwango ambacho kina ni himilivu. Kwa hiyo kwenye tathmini ya maji tunajibenchmark sana kufika 20%, ambayo ukifika hapo hiki ni kiwango ambacho kinachokubalika, na kwa sababu kuna fakta nyingi zinazopelekea pale. Timu mwingine bomba likipasuka yale maji lazima yatamwagika, hata tu kama unafanya we mwenyewe service. Kwa hiyo kikubwa kama DAWASA tuna mpango wetu wa miaka 3 wa kuipunguza upotevu wa maji angalau katika kipindi hiki cha miaka 3 tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda chini ya 30% kwa hatua ya awali, na kuipunguza 10% kwa kipindi cha miaka 3 ni kazi, kwa sababu wakati mwingine inahitaji investment, inahitaji na mambo mengi yanayoendana na hapo, lakini standard inatakiwa angalau tufike kwenye chini ya 20% na kushuka, lakini itaendelea kuwepo na kuna vitu vingine ambavyo vinapelekea tu. Hata maji mengine tunayotumia kule kwenye kusafisha mitambo yetu ni sehemu ya upotevu, lakini yanarudi kuweza kuhakikisha ile mitambo inajisafisha yenyewe. Kwa hiyo mkakati ambao tunao ni hiyo, na mingine ni hiyo ambayo nimeizungumza. Swala la upotevu wa maji pamoja na uchakavu wa miundombinu ni swala la uwajibikaji vile vile, na ndio maana tunabadili mikakati ya kushughulika nalo. Badala ya kushughulika nalo kwa ujumla kama DAWASA, sasa tuanze kupeana hayo maeneo na kupimana kwenye kile ambacho tunachokipeleka. Tunaamini uwajibikaji ukiongezeka, Pamoja na changamoto zingine za investment zinaweza zikatusaidia sana kufika kwenye mikakati yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo kwenye hilo niombe tu kwamba tuweze kushirikiana na sisi, labda tutakachoweza kufanya ni kuangalia ile mikakati yetu, wakati mwingine tuijadili kwa pamoja na tuone kwa namna gani role ya vyombo vya habari vinaweza navyo vikasaidia katika mkakati wetu tulionao. Na moja eneo ni ushirikishwaji wa jamii na wadau mbalimbali katika ukaribu. Kwa hiyo nafikiri ni kuulonji sasa, tuone tunashirikiaje, nani anatusaidia nini na kwenye eneo gani kuhakikisha tunafika sehemu tuliyoikusudia. Ni la pili, nikubaliane na hilo alilolizungumza kwamba wakati mwingine response time inakuwa ni ndogo, na nafikiri hili nalo nimelizungumza. Katika swala la mivujo kuna vitu vitatu ambavyo ni vya msingi sana. Cha kwanza ni utambuzi, alafu cha pili ni ile response time ya utekelezaji yenyewe. Kwenye eneo la kwanza tushukuru kwa wananchi, kwa kweli wamekuwa wakitoa taarifa. Nimezungumza kwanza tuna timu zetu za ndani zinazozunguka kwenye maeneo yetu, lakini la pili ni taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo na wananchi kuweza kutupatia taarifa. Sasa hili la response time ndio nimezungumza kwamba lazima tuje na namna tofauti, na mimi naamini sana kwenye uwajibikaji, ndio dhana ya kwanza. Yaani mtu ukishamwekea malengo yake na ukamwambia kwamba sasa bwana wewe utabidi uweze kuwajibika kwenye hii, kwa sababu mwisho wa siku haya maji yanayovuja yataenda ukiwa umeshampimia, yataenda tu kwenda kupunguza pale. Kwa hiyo ukimweka pale mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, imeendelea vile vile, mwezi wa nne unamuita. Hata ukimuita tu ofisini ukamwambia hebu tunywe kahawa, kwa nini wewe kwako maji yanayopotea ni mengi? Naamini baada ya miezi miwili akirudi hiyo kazi itakwenda. Kwa hiyo tulichukue kama ni changamoto, lakini tuendelee kuwa na mkakati wa ndani wa kuona namna gani tunavyoweza. Na lingine ni hilo lilosema kwamba tuwe na timu za operation ambazo zikatusaidia kwenye mitaa yetu kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kule. Swala lingine lilikuwa ni swala la matenki. Tumezungumza wastani wa masaa 6 na standard ikoje. Kimsingi tunapofanya usanifu kwa ajili ya kuweka uhifadhi wa maji, normally nimezungumza standard huwa tuna design kwenye 33% ya maji unayoyazalisha kwa siku, na ukiangalia hiyo ndio inapeleka katika kiwango hicho. Kwa maji tunayoyazalisha hayo kwa 500,000, ukienda kwa asilimia karibu 33 inatupeleka huko, na mikakati yetu tunaendelea kuongeza storage ili kuongeza hayo masaa. Lakini jinsi ilivyo ni kwamba jinsi unavyozidi kuendelea na investment unavyozidi kuwa na, ni sawasawa tu na labda na nyumbani, yani unavyozidi kuwa na ziada kubwa ya chakula inakuwa inaendelea kuwa na gharama kubwa ya wewe kuweza kuweka. Kwa hiyo inaendana na hiyo, lakini standard ni 33% angalau. Na hiyo unaiamini kwamba kama unaweza kuwa na changamoto unaweza ukaifanyia kazi ndani ya masaa 3 hadi 6 ukawa umeshaanza kurudisha ile huduma yako. Ndio inavyotafutwa. Kwa standard ni 33%. Kuna issue nyingine imezungumzwa ya madeni, kuweza kuona ni kweli bado tuna madeni ambayo yapo. Kwa takribani tunaangalia inaenda karibu kwenye bilioni kama 40 hivi kwa ujumla wake. Lakini katika hiyo bilioni 40 naweza nikasema kwamba imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Kwa taasisi mbalimbali inaenda karibu bilioni kama 22. Alafu kundi la pili ni madeni ambayo yametokana na wateja ambao wameshaondolewa huduma karibu bilioni 15. Alafu la tatu ni wadeni wa wateja majumbani ambao wanadaiwa kama bilioni 10 hivi ambao bado wana maji, lakini kulingana na sera ya ufuatiliaji wa madeni ya kwetu bado hayo ni himilivu, yani bado yako ndani ya muda Ambao tunasema kwamba yanalipika kwa wateja ambao bado wana huduma, kwa sababu kuna time nayo ikifika hapa sasa unasema hili deni sio himilivu. Sasa ukichukua kwa wastani katika biashara ya maji, deni letu hili la kama bilioni 40 kwa DAWASA linaweza lisiwe la kutisha sana, kwa sababu huwa tunalipima katika kipimo cha wastani. Hili deni ni sawasawa na billing value zako ulizotoa za miezi mingapi. Sasa hili la kwetu ukiliangalia limo kwenye karibu ni bili karibu za miezi mitatu, yaani wastani wa bili ya miezi mitatu ndio unaliona linakuwa hapo. Sasa huwa linaanza kuwa na dalili zisizo nzuri likianza kuwa kwamba deni lililoko nje ni sawasawa na bili yako ya mwezi kuanzia miezi 6 kwenda mbele. Hili unaanza kuwa kwenye hali ambayo ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo kurespond kwenye hilo yako kwenye hayo makundi matatu, na kila kundi lina mikakati yake ya kulifuatilia. Kwenye taasisi nafikiri hii approach hata haya ya madeni ya nyuma ya wateja, tutakapoenda kwenye prepaid meter sasa hivi yatatoka, na approach tutakayoitumia tukisha kufungia prepaid meter, kama ulikuwa na deni, tutakubaliana asilimia ya kile utakachokuwa unanunua maji ya muda huo, asilimia fulani itakuwa inakata kwenye deni lako la nyuma kipindi ukiendelea kupata huduma.